Wa bismillahi ahadun malikul mulki samad wa bi isma'ihi humidu wa bi qudratihi nahmidu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ahla an-nikahi wa huwa alladhi harama sifah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa sayyidina wa maulana wa sanayidina nuru habibi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallamu, amma ba'd. Ama baada ya salamu, watukufu kina mama wa Kiislamu, na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amependa sana utaratibu mzima wa ndoa na ameharamisha mwanamume na mwanamke kuchukuana bila ndoa. Vile vile bila kusahau kupeleka rehema na amani si kwa mwingine ni kwa kipenzi chetu Nabii Muhammad ambaye yeye aliteremshiwa na malaika Jibrilu kuletewa ustaarabu na utaratibu mzima wa mfumo mzima wa binadamu. Swala la nabii. Kina mama, kuteuliwa mimi sio kwamba ninajua sana, hapana, isipokuwa ni ujumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kuwafundisha binadamu, mteueni huyu aweze kufikisha neno lolote atakalojaliwa. Tuko kwenye taalimu wa taaluma kina mama, mashallah. Kwanza tushukuru kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna sherehe ambazo ni haramu kuwa na ushungi na kuna sherehe ambazo ni haramu kwanza kukaa chini, na kuna sherehe ambazo ni haramu huwa hataji Allah wala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mambo haya yanapatikana ndani ya taalimu wa taaluma. Kwa kufikia hivi, na mama Kigoma hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu ametutoa kubaya, ametupeleka pazuri. Tuko kwenye taalimu ya taaluma ya Bwana Bi Sofia ambaye anatarajia kuivunja nusu nzima ya dini kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, na hatuna cha kumuomba Allah, tunamuomba ndoa kwanza ifungwe, na akishaangusha nusu nzima ya dini, Mwenyezi Mungu akamjalie kuwa ni mke mwema kwa Bwana Swedi. Mwenyezi Mungu akamjalie kuwa mtoto mtulivu. Mwenyezi Mungu akamjalie kuwa Sofia msofia mvumilivu. Mwenyezi Mungu amfungulie nuru awe Sofia mwenye kuvumilia na mwenye kupanda kipandwa cha subira, kwa sababu subira ndio inabeba mzigo mzima wa ndoa. Subira ndio inabeba kila kitu katika maisha. Subira ndio inamfanya mwanadamu kuonekana muungwana, kuonekana mzalendo. Jazakallahu khair. Subira ndio inamfanya kila mtu aonekane binadamu mkamilifu. Kwa hiyo usia wangu kwa Bi Sofia, utakapojaliwa kufunga ndoa, tunakuomba ukawe mke mwema, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya kulluha matau wa khairu matau dunya almar'atu salihah. Tunapoiona dunia yote ina starehe na ina starehe mbalimbali na zinapendeza na zinafurahisha, lakini starehe ya kwanza kabisa kwa Bwana Swedi, ili aone kama ameingia ndani ya starehe, ajione kama anatuliza moyo wake, ni kumpata mwanamke aliyekuwa mwema. Kwa hiyo tunakuomba Bi Sofia, usia wangu wa nafsi yangu na kukusia, tunakuomba ukawe mke.